أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: اللهم انفعنا بعلومه وبركاته في الدارين، آمين يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tumerudi tena katika darsa letu la kitabu chetu cha Al-Matjaru Rabih. Kama tulivyosema wiki zilizopita kwamba tuko ukingoni mwa kitabu hiki, na shekhe kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mlango wa mwisho katika kitabu hiki, akaupa anwani inayosema babu sifati dari thawabi, kwamba mlango huu utaelezea sifa ya nyumba ya malipo kwa maana ya pepo. Kwa hivyo shekhe ametukusanyia aya mbalimbali, akatukusanyia hadithi mbalimbali zinazoelezea pepo na neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kuwaandalia waja wake waumini watakaotekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Hivyo basi, kama kwamba mlango tulionao tunaweza tukauongezea jina kwa kusema babu targhibi, ni mlango wa kuwaraghibisha waumini na kuwapendezesha waumini wazidi kujitahidi kutekeleza amri za Mola wao na wazidi kujitahidi kuyaepuka makatazo ya Mola wao, ili na wao wawe miongoni mwa wale waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwatia katika neema zake. Kwa mfano, tulipokuwa tukizisoma zile aya, katika aya ya 49 Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika suratu Sad alikuwa anazielezea neema ambazo amewaandalia waumini. Aya ya 49 Subhanahu wa Ta'ala anasema hadha dhikrun, huu ni ukumbusho, haya ni mawaidha, hizi ni nasaha, kwa maana ya jumla ya maelezo yaliyotoka nyuma, ndiyo Allah anayakamilisha kwa kipande hicho akisema hadha dhikrun, huu ni ukumbusho.
Haya ni mawaidha, hizi ni nasaha. Alafu akasema wa inna lilmuttaqina la husna maabi, hakika wale wenye kuishi na takwa, wenye kuishi na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaishi vile anavyotaka Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah, la husna maabi, Allah anasema watu hao wana marejeo mazuri. Wa inna lilmuttaqina, kwa maana imethibitika kuwathibitikia wacha Mungu, hakuna kingine kilichowathibitikia wacha Mungu mbele za Allah isipokuwa kilichothibiti kwao la husna maabi. Wana marejeo mazuri sana, wana safari nzuri sana, wana makazi mazuri sana. Makazi yepi hayo? Allah anasema jannatu adnin, ni pepo za ukazi wa milele. Mufattahatun lahumul abwab, siku ya Kiyama watakapofika waumini hawa, wacha Mungu hawa, watakuta milango ya pepo imeshafunguliwa. Wasiqa alladhina taqau ila aljannati zumara hatta idha jauha wafutihati abwabuha, watakuta milango yake tayari imefunguliwa ili kuepuka msongamano. Waqala lahum khazanatuha, wale wanaosimamia ili geti la peponi watasema kuambia muttaqina hao, salamun alaikum tibtum fadkhuluha aminin, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. Nyinyi ni watu wasafi, nyinyi ni watu wazuri, ninyi ni watu mulioishi na khaufu ya Mwenyezi Mungu. Fadkhuluha aminin, ingieni katika pepo za Allah hali ya kuwa mkiwa muko katika amani. Maneno haya wataambiwa hao muttaqina ambao Allah amesema la husna maabi, wakisha kuingia ndani za pepo, muttakiina fiha, watakuwa wameegemea ndani ya pepo hizo, katika makochi watakuwa wameegemea katika viti vizuri vizuri vya peponi. Yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharabi, watakuwa wakiagiza wakati wamekaa katika maisha hayo ya kustarehe na kuneemeka, watakuwa wakiagiza tunataka vinywaji, watakuwa wakiagiza tunataka matunda. Anasema subhanahu wa ta'ala, huko peponi kuna vijana mukhalladuna, maisha na milele. Hao watakuwa katika umbile hilo la ujana tu milele na milele. Sawa, mukhalladuna. Alafu idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, namna walivyotawanyika kuwahudumia watu wa peponi, namna walivyokuwa wasafi, utafikiri zimemwagwa lulu mule peponi. Wa idha raaita thamma, ukiona huko yaliyoko ndani ya pepo, neema zilizoko huko ukiziona, raaita naima, kwa hakika utakuwa umeona neema, wa mulkan kabira, na utakuwa umeuona ufalme mkubwa mno.
Aliyahum thiyabu sundusin khudhurun, watu hawa nguo watakazokuwa wamevaa ni nguo sio hizi za duniani. Thiyabu sundusin, nguo zile za hariri, hariri iliyo nyepesi ndiyo watakazokuwa wakivaa huko peponi. Aliyahum thiyabu sundusin khudhur wa istabraqin, na zile hariri nzito, alafu wa istabraqin wa hullu asawira, ndio watapambwa. Kwa hivyo insha Allah tujitahidi kushikamana na amri za Allah. Matarajio yetu na sisi miongoni mwa watakaoambiwa ingieni peponi bisalamin aminin. Matarajio hayo tunayo insha Allah kwa kujitahidi kwetu pamoja na uchache wake, lakini twamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na sisi kuambiwa salamun alaikum tibtum fadkhuluha aminin. Tayib, haya maneno anayazungumza Allah subhanahu wa indahum, hawa watu wa peponi, mbele zao watu hao, qasiratu tarfi atrab, kutakuwa na wanawake ambao wanatofautiana kabisa na wa duniani, kwa sababu wewe ukimpakia katika Vespa, akimkuta mwenye maktuu basi anatoka anakodoa macho kwa mwenye maktuu. Wewe uliompakia katika kivespa huku ananyosha mkono anazungumza na mwenye nini, Prado. Lakini hao kasiratu tarfi, macho yao yamefupilizika kwa wapenzi wao, hawayauyau kuwaangalia wanaume wengine, tofauti na wanawake wa duniani. Alafu atrab ni wanawake na wanaume wanaooana, wanawake na wanaume wanaolingana, wanawake na wanaume wanaoendana, ndio atrab. Atrab anasema Allah subhana, hadha ma tuaduna. Wanadarsa, Mungu anakwambieni neema hizi alizozitaja hapa ndizo mnazoahidiwa kupewa huko akhera. Hizi neema alizozitaja hapa Allah, ma tuaduna, te ya khitabu, Mungu anazungumza na sisi, ma tuaduna, hizi ndiyo neema na kheri ambazo munaahidiwa kupewa, liyaumil hisabi, ile siku ya hisabu, kila mmoja kulipwa kwa mujibu wa alichokifanya. Inna hadha la rizquna, hizi ndiyo riziki zetu, hizi ndiyo neema zetu, haya ndiyo zawadi tukayowapa wacha Mungu wetu. Malahu min nafadin, hizi riziki na zawadi hizi hazina kufika mwisho. Kwa hivyo mlango wetu huu tunaweza tukausema babu targhibi. Mwenyewe amesema babu sifati dari thawabi, mlango unaelezea sifa ya hiyo nyumba ya pepo ambayo watalipwa wale wenye kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya Rabbi birahmatika wa fadlika ij'alna minal muttaqina. Tukaendelea na mlango huu tukasimama katika hadithi ya 2083. Hivyo leo twaondokea hadithi ya 2084, hadithi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Hadithi hii ni sahihi, rawahu Ibnu Abi Dunya kama fi hadi al-arwahi Wa kharajahu al-Albani fi sahihi targhibi. Hadithi hii ya Ibni Abbas ni sahihi. Anasema hao wanawake mahurul aini, hurun maqsuratun, ni wanawake wapana macho yao, hawana vimacho viduchu viduchu kama Wachina. Hurun ni wanawake ambao macho yao mapana, na ili mwanamke apendeze awe na macho kidogo mapana. Kwa hivyo wanawake hawa anawasifu Allah aliyowaumba, anasema huru maqsuratun, wanawake hawa ni wanawake waliofupilizwa maisha yao yote, makazi yao yote, fil khiyam, katika mahema ya peponi. Maksuratun fil khiyam. Qala, akasema alkhaimatu min durratin mujawafatin, ili hema linalozungumzwa usifikiri hema kama lile la turubali au kama lile la shamiana. Hema hili min durratin ni la lulu, durratin mujawafatin, alafu ndani mule limewekwa kama hivi unavyoona jengo, lakini ni dude la lulu tam sana. Tuluha farsakhun, urefu wake ni farsakhi moja, wa ardhuha farsakhun, na upana wake ni farsakhi moja. Walaha alfu babin min dhahabin, jengo hili lina milango 1000, milango ya dhahabu. Hauluha, pembekezoni mwake, saradiqu duwe saradiqun, pembekezoni mwake kuna kama vile vibanda vidogo vidogo vya mapumziko vile. Ili hema ni kubwa, alafu ukienda katika hizi nyumba za wanaokula mapema, huwa wakisha kujenga ule uzio wa nyumba hujengwa vijumbe vidogo vidogo mule pembeni, wakakaa wenyewe kuenjoy katika dunia yao. Sasa ndiyo tunaambiwa walaha alfu babin min dhahabin hauluha saradiqu, pembekezoni mwa ilo hema hilo saradiqu, kuna hivyo vibanda vidogo vidogo, lakini udogo udogo wenyewe si udogo udogo kama hivi vibanda vya duniani. Dauruhu, mzunguko wake jengo lenyewe, 50 farsakhan, lina farsakhi 50 urefu wake. Yadkhulu alaihi min kulli babin, yadkhulu alaihi, atakuwa akiingia kupitia kuingia katika jengo hilo, min kulli babin, katika kila mlango. Minha malakun, kuna malaika katika kila mlango, kwa maana ni jengo lililo katika uangalizi, ni jengo linaloshughulikiwa, ni jengo linalohudumiwa. Malakun nuhudihi min indillahi azza wa jalla, anasema malaika huyu nahadihi min indillahi azza wa jalla, atakuwa ni malaika ambaye anasimama na kushughulikia. Malaika huyu min indillahi azza wa jalla, atakuwa akitokea katika mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema yadkhulu alaihi min kulli babin minha malakun, kuna malaika nuhudihi, tutakuwa tukimuongoza, min indillahi azza wa jalla. Wa fi riwayatin, imekuja katika riwaya nyingine kuyasifu mahema hayo, Alkhaimatu darratun au durratun mujawafatun, ni lulu iliyofanywa ndani yake kuwa na uwazi zuri kabisa. Farsakhun fi farsakhin, upana ni farsakhi moja, urefu ni farsakhi moja. Laha 4000 misra'in, lina nguzo 4000, 4000 nguzo zake khema hilo. Rawahu Ibn Abi Dunya wa huwa mawqufun, hii hadithi ni mawquf an Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Alichotaka kutusomesha hapa Ibni Abbasi, hili neno hurum maksuratun fil khiyam, neno hili ni aya. Sasa haya mahema yakoje? Uhalisia tunausoma hivi, lakini uhakika hayo mahema hayako katika kiwango hichi, bali Mungu katusogezea tupate angalau kuwa na hamu. Lakini mavitu vya peponi yanatofautiana kabisa na vitu vya duniani. Na wewe mambo haya bakia katika kuyaamini, bakia kwamba haya yamekuja yakizungumzwa na Allah, yamekuja yakizungumzwa na mtume wa Allah. Na Allah anauliza fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Hakuna maneno ya kuyaamini baada ya maneno ya Allah, kuyapata maneno yaliyo sahihi kuyashinda maneno yake. Maneno ya Allah yaaminiwe, na wenye kuyaamini maneno ya Allah ndiyo Mungu anawasifia kuwa ndiyo waumini na ndiyo waliofanikiwa. Anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi. Kumbe almuttaqina miongoni mwa sifa zao alladhina yu'minuna bilghaibi, wanayaamini mambo kwa macho hawajayaona, lakini dalili zilizokuja na msemaji anayeyasema hawana shaka naye. Kwa hivyo yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya vile tulivyowaruzuku wanatoa. Allah anasema ulaika, watu watakao na sifa ya kuamini wasivyoviona kupitia dalili sahihi na za haki, kitabullahi, sunnatu rasulillahi, wakaamini, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kwa hivyo haya mengine Waislamu tubakie kuyaamini kama yalivyokuja katika aya au hadithi za Bwana Mtume. Wa kharaja Tabarani, hadithi nyingine ameirawi Imamu Tabarani biisnadihi an Imran ibn Husaini wa Abi Hurairata radhiyallahu anhuma qal, anasema suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja Bwana Mtume aliulizwa. Waliomuuliza bila shaka ni wanafunzi wake, na wanafunzi wake Bwana Mtume ndio walioitwa maswahaba, maswahaba ambao Allah ndio aliyowasifu, walladhina amanu ma'ahu ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurat wa mathaluhum fi linjil. Alaya. Tunakwenda pamoja. Wanafunzi wa Mtume Wanamuuliza Bwana Mtume an qaulihi ta'ala, kutokana na kauli yake mtukufu subhana, wa masakina tayyibatan. Tunaomba kujua maana. Tafsiri hili Waarabu halikuwa neno gumu. Masakina ni makazi, majumba, lakini wanataka kujua kilichokusudiwa nini. Wa masakina tayyibatan, Allah amewaandalia wacha Mungu makazi bora. Tayyibatan, makazi bora, sio bora kuishi, makazi bora. Sisi leo hatuishi maisha bora, tuna bora kuishi. Umefahamu? Wala hatuna makazi bora, tuna bora makazi. Umefahamu eh? Ukitoka hapa ukaelekea huko, vijumba vyote vipensi, vyumba viwili kajitahidi mtu vitatu, bati kalaza anajisifu na kumshukuru Allah, alhamdulillahi, nishapata pa kustirika. Yani sisi tunaishi nishapata pa kustirika, hatuishi katika ile masakina tayyibatan. Umefahamu? Au wewe utaki? Ukipata mapembe ndio useme nimepata chakula bora, midude ile. Hata umo ingekuwa si mamlaka ya Mungu isingehesabika tumboni humo. Umefahamu eh? Kwa hivyo ya Rasulallah, wa masakina tayyibatan, makazi bora, fi jannati adnin, katika pepo za ukazi wa milele. Tunaomba tufahamu nini amekusudia Allah hapa. Asafu hiyo eh? Qala, anasema kasrun fil jannati, hilo ni jumba. Hapa kalitaja kwa mufradi, hapa imekuja masakina, majumba. Hapa katika utafsiri kasema kasrun ni jumba hilo, jumba kubwa sana, jumba la ghorofa. Kwa hivyo kusurun, masakina kwa maana ya kusurun, hayo ni majumba fil jannati, yako huko peponi. Majumba hayo min lu'lu'atin fiha sab'una dara, alafu kuna majumba 70 madogo madogo, au tunaweza tukasema vyumba vyake ndani ya hilo jumba moja. Miyakutatin hamraa, hayo majumba yenyewe yatakuwa ya yakuti nyekundu. Usiifikirie yakuti ya bahari ya Hindi, madini yanayotolewa katika dunia. Yakuti hapa imetajwa kwa maana kila mtu anajua yakuti ni madini ya thamani, ndicho alichotaka kukihudhurisha Allah subhana. Lakini usije ukafikiri yakuti yenyewe, dhahabu yenyewe, fedha yenyewe ya kuchimba mwadui. Hapana. Tumefahamiana? Yule bwana wa babu alisema kwamba mtu atakayekuwa anatafuta ilmu kwa ajili ya Allah subhana, huyo mtu ni bora kuliko mtu aliyokwenda kuhiji. Anakwenda kuhiji ana ilmu, shafahamu kuliko aliyekwenda jihadi. Alafu akasema wabana lahu, katika hongera ya talibul ilmi atakayopewa na Mola wake, bana lahu baitan, bana lahu madinatan min dhahabin wakataba lahu, mpaka mwisho wa yale maelezo. Watu wana mashaka nayo hayo, kuambiwa mtu atajengewa madinatan min dhahabin, kwani dhahabu yenyewe sio ya kununua hivyo, sio dhahabu ya kununua. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Akitaka madinatan min dhahabin atasema tu. Na kwa nini itawezekana? Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, ametakasika yule Bwana ambaye katika mamlaka yake ndiyo kuna ufalme wa kila kitu. Anashindwaje mfalme wa kila kitu? Sawa. Tayib.
Kwa hivyo anatuambia hivyo, hizo pepo zitakuwa hivyo, miyakutatin hamraa fi kulli darin, katika kila nyumba moja, sabuuna baitan, kutakuwa vijumba vidogo vidogo 70, min zumurrudatin, vinatokana na maadini ya zumurrudi, ni maadini hiyo, khadraa, ya kijani kibichi. Fi kulli baitin, katika kila nyumba moja, sabuuna sariran, kutakuwa na vitanda 70. Ala kulli saririn sabuuna firashan, kutakuwa na magodoro hayo. Min kulli launin, lina kila rangi hilo godoro. Kitanda hicho mna vitanda 70, magodoro yake kila moja. Usifikirie yote Dodoma tupu, wala usifikirie yote Banko tupu, wala usifikirie yote nane Transformer tupu. Hapana, kuna magodoro ya aina yake. Hakuna kulalia mitumba huko walolalia wazungu eh? Alafu na sie tumezidi kujitupa mpaka magodoro nayo tuletewe waliokusha kulalia watu. Ukimwi mtupu, uchafu mtupu. Basi mtu ndo anajisifu, nishapata godoro langu la mtumba bwana, linaishi miaka 5 bwana. Ha! Jamani, sidiria, chupi nazo za mtumba hizo, fangasi unazi. Haya, twendeni, tuko Afrika. Kuna saluni moja pale kwa Mchina imeandikwa na baki Afrika, sijui kwa uzuri mpaka kubaki Afrika. Mie tihani wameandika na baki Afrika, saluni hiyo. Saluni ilikuwa na vita hiyo eh. Ukienda umeona kandwa kila mahala, na baki Afrika. Tayib, wa masakina tayyiba hiyo eh. Ala kulli saririn sab'una firashan min kulli launin, ala kulli firashin, katika kila godoro, mraatun, yuko mwanamke anamsubiri mume. So, neno moja tu lile, wa masakina tayyibatin fi jannati adini, sawa eh? Lakini katika hili kasrun lina majumba hayo 70, lina magodoro hayo, lakini katika kila godoro yuko mtoto anakusubiri wewe, na hautakuwa mbovu kama ulivyo leo duniani eh? Mpaka upate miti shamba inayouzwa nje ya misikiti. Na siku hizi sijui imepigwa marufuku, tunapata tabu kidogo. Mmefahamu? Wangetuwashia japo ile miti wenyewe tunapatia patia mambo. Tayib, fi kulli baitin sab'una maida, kuna zile meza za chakula 70, ndiyo maida. Maida ni meza za chakula walizotaka wale Bani Israila wakati wa Isa eh? Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink. Tayib, ala kulli maidatin sab'una launa, katika kila meza moja kuna vyakula rangi aina 70 na ladha aina 70 katika kila meza moja. Min taamin, ya vyakula. Fi kulli baitin sab'una wasifan, kuna watumishi 70. Imekuja wasifan wa wasifatan, kama kwamba watumishi wa kiume na wa kike watakuwa wanawatumikia wenye kuneemeshwa neema hizo. Na kwa sehemu kubwa narju an nakuna minhum, na sisi twataraji tutakuwa miongoni mwao. Sema amina. Tayib, yu'ta almu'minu min alquwwati, atapewa muumini nguvu, atapewa nguvu sio za kupigana bwana eh?
Ma yaati ala dhalika kullihi, za kuweza kuwahudumia wanawake wote 70. Hakuna atakayelalamika wala hakuna ambaye utakuwa kama lile rova la zamani mpaka ushuke kule mbele ukapige henderi kwanza ndio mambo ya pande juu. Umefahamu? Hakuna henderi huko baba. Unazijua rova za zamani? Zile baba ndio moto unakuja. Hakuna moto huo huko baba, unapewa uzima wa kuwahudumia wote hao. Tumefahamiana? Yu'ta almu'minu min alquwwati ma ya'ti ala dhalika kullihi fi ghadawatin wahidatin, katika asubuhi moja. Sio kwamba labda ndio utahangaika masaa 24 mpaka ukifika huko. Asubuhi moja wote 70 ushawafanyia mahitaji yao, na wote wanakusubiri tena, na wewe ndio kwanza mashine iko sawa. Haya ndiyo maisha ya watu wa peponi. Watu wa peponi ambao hawasifiki kuwa watu wa peponi isipokuwa kwanza katika dunia yao lazima waishi anavyotaka Mola wao. Hapo ndipo watakaposifika kuwa watu wa peponi. Wakisha kuwa watu wa peponi, neema hizi Allah ameziandaa kwa ajili yao. Sasa Waislamu wenzangu, isiwe neema hizi tunazisoma, uzuri wake, kheri zake, kupendeza kwake, alafu siku ya Kiyama zikenda zikatukosa, utakuwa msiba mkubwa. Msiba wenyewe utakuwa mkubwa mno. Mwenyezi Mungu atuwezeshe hizi neema tunazozisoma tushajiike katika kumtii Mola wetu, kuepuka makatazo yake, ili siku ya Kiyama tukawe minal sabiqina alawwalina, katika wale wa mwanzo kabisa ambao wataambiwa udkhuluha bisalamin aminin. Qultu, mwandishi wa kitabu chetu anasema, mimi ninasema fa fi hadha alqasri sharifi, katika hili jumba tukufu, 94 baitin min zamardatin khadra, kuna majumba hayo 400 yaliyotengenezwa kwa zamradin khadraa, za kijani kibichi. Wa minal usrati 28,000, kuna hivyo vitanda 28,000 saririn, wa 630 sarira, na kuna 600 vitanda. Yani hizi wa minal usrati 28,000 sariri, sariri ni katika vitanda, wa 630 sariran, kama magodoro yake na vitanda vyake. Kwa ufupi, kutakuwa na neema kubwa. Wa minal wasaifi kadhalika, na wale watumishi hali itakuwa hiyo hiyo, hiyo hiyo. Wa minal mawaidi kadhalika, na zile maida za chakula itakuwa hivyo hivyo. Wa minal furshi, na katika magodoro alfi alfi firashin, kutakuwa na magodoro milioni nzima, alfi alfi, milioni nzima. Wa 4,000 firashin, na 4,000, 1,400,000. Wa miati firashin, na vitanda au magodoro wa 4,000 firashin wa miati firashin, na 100 magodoro. Haya yatakavyowekwa huko peponi anajua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kuyaelezea angalau ingekuwa tumeingia mule chumbani Tukaona yalivyowekwa, ndio tungelikuwa na ufasaha wa kuyaeleza. Lakini hizi ni neema kwa ufupi ameziandaa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaandalia wapenzi wake wenye kutekeleza amri zake, wenye kuyaepuka makatazo yake. Fiha ma la ainun ra'at wa fiha ma la udhunun sami'at wa fiha ma la naam ma khatara qalbi bashari, haijampitia mtu katika moyo wake. Hapa tunasogezwa sogezwa tu, hii ni kusogezwa sogezwa tu. Kule kwa wake zangu wanasemaje? Halindwa, eh? Hii ni halindwa, halindwa mke wanasema halindwa, analindwa bwana, wewe usifanyie uhuni, umwache tu huyo mke ovyo ovyo, useme alafu halindwa, hata sikubaliani nalo. Analindwa bwana. Tunakwenda pamoja, eh? Taib, wa minan nisai, na katika wake mithlu dhalika, wa min alwani taami, na aina za vyakula mithlu dhalika. Fasubhana, shekhe anasema basi ametakasika utakasifu man ni wa yule bwana ambaye la yuhsa fadhiluhu, ihsani zake hazidhibitiki. Ametakasika yule bwana ambaye fadhila zake, ihsani zake, neema zake haziwezi kuhisabika. Wala yanfadu atauhu, wala vipawa vyake havimalizi. Haitafika tarehe ikawa jamani, tumejitahidi sana, tulipofika aliyepata karamu ndio amepata, aliyokosa tusameheane. Hakuna hivyo kwa Mwenyezi Mungu, eh? Hakuna hivyo. Subhanallah. Wa an Abdillah ibn Amri rawahu hadithi Ibn Majah wa Tirmidhi wa kharajahu al-Albani fi sahih Ibn Majah. Sema wa an Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, al-kautharu naharun fil janna, Kauthar ni mto uko peponi. Sasa ile inna a'tainaka al-kauthar, wanawazuoni wanapita katika tafsiri mbili. Maana moja, makafiri walimwambia Bwana Mtume sallama, wala msishughulike kuhusu Muhammad, mtu wenyewe abtar, azai watoto wa kiume, akisha kufa huyu ndio amekuisha. Maana nasabu ya mtu inakwenda kwa upande wa watoto wa kiume. Ukizaa mtoto wa kike, ukisha kuondoka wewe, yule mtoto wa kike anakwenda kukuza nasabu nyingine. Kwa hivyo huyu Muhammad asikushughulisheni, abtari huyu hana chochote, akifa mwenyewe tumegomboka, tuko salama. Maneno haya kwa mtu aliyekuwa hajapata mtoto au hajapata mtoto kwa mnasaba huwa ndio mtoto wa kiume, kama binadamu yatamhuzunisha. Ndiyo ikashuka Suratul Kauthar, akiliwazwa Bwana Mtume, usishughulike kuto kupata mtoto wa kiume. Inna a'tainaka al-kauthar, moja, tumekupa kheri nyingi, tumekupa neema nyingi, tumekufanya kiumbe bora kuliko viumbe wote, tumekufanya wewe ndiyo mtume wa mwisho, lakini pia wewe ndiyo mtume wa mwanzo. Ummati wako ndio utakaoingia peponi mwanzo, lakini wewe umepewa shafaatul udhma, wewe ndiyo umepewa Alqurani, ndiyo kitabu kikubwa kuliko vyote. Umepewa, umepewa, umepewa. A'tainaka al-kauthar. Usishughulike na suala la mtoto wa kiume wala wa kike. Fasalli lirabbika, la kushughulika nalo wewe swali kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako. Wangapi wamezaa watoto au watoto wenyewe ndio ikawa balaa kwa hao wazazi wao. Shafahamu eh? Hasa katika hizi zama zetu za leo, Mtoto wenyewe unaishia kuzaa tu, nasabu yake ataitwa Omari Juma Bakari, lakini baba yake mwenye mamlaka na amri sio wewe. Hujaelewa hilo au ukubaliani na mie? Labda kama hujajua na mie sikwambii, umefahamu eh? Lakini watoto tunaowazaa leo ni kupata jina tu kwako wewe. Huyu kazaliwa na Shaarani bin Musa, kwa hivyo anaitwa fulani bin fulani, sawa. Lakini huyo mtoto wa Shaarani kuna baba yake mwenye mamlaka. Ukifanya upuuzi we Shaarani mwenyewe utatiwa ndani na baba yake. Si tayari au bado tu tunaenda mbele? Basi kama uelewi basi tumefahamiana. A'tainaka al-kauthar, tumekupa kheri nyingi, usishughulike na suala la mtoto. Fasalli lirabbika, wewe swali kwa kutaka radhi za Mola wako. Salli lirabbika wanhar, chinja utake radhi za Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, anayekubughudhi akakwambia sijui una mtoto wa kiume, huyo ndio abtar, kakatikiwa na kheri zote, anasema hivyo. Lakini tafsiri nyingine, a'tainaka al-kauthar, tumekupa mto wa Kauthar peponi. Usishughulike na haya mambo ya dunia, wewe fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, chinja kwa ajili ya Mola wako, ukaneemeke na mto wa Kauthar peponi. Shafahamu eh? Kwani Mungu si ametuambia inna min amwalikum wa auladikum, au sivyo? Tayeb. Kwa hivyo al-kauthar naharun fil janna hafatahu min dhahabin, umupembekezoni mwa huo mto mwenyewe mmesimamishwa au zimewekwa dhahabu, kwa maana hamna matope na michanga. Hafatahu min dhahabin, sawa. Wa majirahu, yale maji yanayopita katika mto huo, ala durri wal yaquti, yanapita katika durri na yakuti. Turbatuhu, mchanga wa mto huo, atyabu, ni mzuri, minal miski, unanukia zaidi kuliko hata miski. Wa mauhu, na maji ya mto huo, ahala minal asali, ni matamu zaidi kuliko hata asali. Wa abyadhu minathalji, na meupe zaidi kuliko theluji. Sasa hapa kuichukua maji kuyafananisha na asali, alafu kusema maji ni matamu zaidi kuliko asali, acha hivyo hivyo tu mpaka wende ukaone uko peponi eh? Asali utamu ule unaoujua wewe, alafu unaambiwa maji ya huko ni matamu kuliko hata hiyo asali. Tena asali yenyewe ya huko sio ya hapa Tomondo. Umefahamu eh? Ni hatari kubwa huko jamani. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, watu waliokula hasara ni wale watakaozitia hasara nafsi zao siku ya Kiyama na watu wao wakawatia hasara. Hao ndio watu waliokula hasara. Jamani, jamani, kukosa neema hizi, hiyo ni hasara. Mungu atuhifadhi tusije tukala hasara siku ya Kiyama. Tunafahamiana. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtukufu wa daraja, inna fil jannati, peponi huko, shajaratan, uko mti, yasiru rakibu fi dhilliha, atatembea mtu aliyepanda farasi katika kivuli cha mti huo, miata amin, miaka 100 ya huko akhera, la yaqta'uha, bado hajamaliza kivuli cha ule mti. Huo mti shina lake moja, lakini namna ulivyokiweka kivuli, panda farasi utembee miaka 100 ya huko, ufiki mwisho wa huo mti. Kwa hivyo mambo ya huko yaamini kama yalivyokuja, sawa eh? Hayaingii katika akili ya kawaida. Haya ni maneno yamekuja, yapokee yalivyokuja.
Tumefahamiana? Alafu Mtume akawambia, inshiitum, kama mtataka, faqra'u, someni, wa dhillin mamdudin wa ma'in maskub. Sawa, wa fakihatin kathira, eh? Tayib, kuna vivuli ambavyo vimerefushwa, dhilli mamdudi, alafu kuna maji maskubin, na kuna maji unaweza ukasema ya makopo, maji ya makopo, maji ya chupa ya dropu, au maji yenye kutoka kwa kububujika vile kwa furaha, kwa raha, yanapendeza manake. Waweza ukasema hivyo. Alwaqia hiyo rawahu al-Bukhari. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Wakati mwingine unaweza ukacheka, hadithi ishakuwa sahihi, alafu Bukhari kasema, Muslim kasema, Tirmidhi kasema, alafu anakuja rafiki yetu Albani anasema wasahahahu al-Albani. Utasahihisha nini Albani mbele ya Bukhari tena? Ushafahamu eh? Likitoka tangazo la waziri mkuu, naibu waziri wa kilimo, useme nini? Hai? Tangazo la waziri mkuu kashasema waziri mkuu hivyo wa nchi, alafu kuja mkurugenzi wa wilaya eti anasema useme nini wewe? Wewe aache, wakishakutolewa maamuzi na waziri mkuu wewe acha tu. Umefahamu eh? Tai, tunakwenda mbele. Wa an Ibn Abbas ndipo radhiyallahu anhuma qal adhillu almamdudu shajaratun fil jannati ala saqin, ni mti uko peponi uliosimama. Qadru ma yasiru rakibu, kwa kiasi anachoweza kutembea mtu aliyepanda mnyama, fi dhilliha, katika kivuli cha mti huo, miata amin, miaka 100, fi nawahiha, katika pande zake. Fayakhruju ahlul jannati, ndio watatoka watu wa peponi, ahlul ghurafi, wale watu wa maghorofani huko watatoka, wa ghairuhum, na wengine, fayatahaddathuna fi dhilliha, watatoka katika maghorofa yao wakusanyike katika kivuli cha mti huo, wawe wakizungumza. Mwingine atasema da, kukosa kwenda darasani mimi meli 4 nisingelikuwa hapa leo. Mwingine atasema da, kukosa kuwafikishia darsa watu mimi, kumbe ile kazi imenibeba bwana. Mwingine atasema kukosa kufagia mimi msikitini leo nisingelikuwa hapa. Fayatahaddathuna, watakuwa wanazungumza peponi nini kilichosababisha kufika katika neema hizo. Ushafahamu eh? Lazima tuwe tunazungumza ndio tutakapokumbuka eti bwana tulikutana wapi vile meli 4. Unafahamu eh? Sio kwamba kila mtu atakuwa peke yake peke yake, tutakutana, watu watakuwa wanazungumza. Watakuwa wanazungumza bwana, na lazima tuzungumze ndio itakuwa furaha. Fayatahaddathuna fi dhilliha qala fayashtahi ba'dhuhum, watatamani baadhi yao, wayadhkuru laha wa dunia, watakumbuka ile michezo yao ya duniani Watatamani duniani tulikuwa tunakaa pale karibu na msikiti bwana, watu wanacheza karata pale bwana, umefahamu eh? Wanakumbuka zile lahawa za dunia zile walizokuwa wakizipenda penda zile. Fayadhkuruna lahawa dunia, basi fayusilu Allahu rihan min aljanna, fayursilu Allahu rihan min aljanna, Mungu atapeleka upepo kutoka peponi. Fatuhariku tilka shajara, utaangusha ule mti, bikulli lahwin kana fi dunya, kila walichokuwa wanakipenda duniani, ule mti utapigwa na upepo hivi. Aliyokuwa anapenda embe atalikuta lishaanguka, aliyekuwa anapenda chungwa analikuta liko pale, aliyekuwa anapenda tufaha atalikuta liko pale, borbo ya muyuni ataikuta iko pale. Lakini wa utu mutashabiha, Sawa.
Watapewa vinafanana hivyo kwa vitamu zaidi Ehe. Walahum fiha ma tashtahi anfusuhum walahum ma yaddaun, unachoagiza ndio kinacholetwa. Huambiwi subiri, wala huambiwi labda utake kingine, hicho kishakuisha. Hakuna kuisha. Rawahu Ibnu Abi Dunya mawqufan bi isnadin hasanin. Tayib. Wa an Utbata bni Abdi radhiyallahu anhu qala jaa a'rabiyun, alikuja bedui mmoja, ila rasulillahi, alikuja kwa bwana mtume. Faqala rasulullah, faqala, akasema huyo bedui, ma haudhuka alladhi tuhadithu anhu, siku zote ya Rasulallah unaizungumzia hodhi yako. Mtu atakayekunywa katika hodhi yako hatopata kiu milele na milele. Hii hodhi yako ya Rasulallah, hebu tufanyie uwazi tuielewe vizuri. Anasema huyo badui, qultu, anasema nikasema, huyu Utbatu bni Abdi anasema nikasema, fadhakara alhaditha, akaitaja hadithi bwana mtume, ila anqala, mpaka akafika kusema, faqala al-a'rabiyu ya Rasulallah. Qultu, nikasema mimi mwandishi anasema, fadhakara alhaditha, akaitaja hadithi, ila anqala, mpaka akafika kusema yule badui, faqala al-a'rabiyu ya Rasulallahi fiha fakihatu. Faqala al-a'rabiyu ya Rasulallahi fiha fakihatu, je, katika hiyo uliyosema haudhi yako kuna matunda? Anauliza yule bedui, hebu nitajie hiyo haudhi yako, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Ndiyo, faqala al-a'rabiyu ya Rasulallah fiha fakihatun, kuna matunda? Qala naam, Mtume akamwambia ndiyo. Wa fiha shajaratun, na ndani yake kuna mti, tudaa tuba, unaitwa shajaratu tuba, Hiya ndiyo tatwa alfirdausi, Hiya tutabiqu alfirdausi, yani huu mti huu unaoana unalingana lingana na pepo ya Firdausi, Firdausi. Yule bwana wetu wa Barazanji anasema fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marma. Fatuba, shajaratu tuba, au hongera, lugha nyepesi. Fatuba, hongera, liman, iko kwa yule ambaye kana taadhimuhu, imekuwa utukuzaji wa huyo mtu, anamtukuza nani? Sallallahu alayhi wasallama. Maisha yake yote anamtukuza bwana mtume. Ndio nini kwake yeye? Ghayata maramihi, ndio mwisho wa lengo na kusudio lake, wa marmahu, yeye ni kumtukuza nani? Bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, alafu watuadhimuhu watuwaqiruhu watusabbihuhu bukuratan wa asila. Ndio fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallama ghayata maramihi wa marmahu. Allah, tunakwenda pamoja eh? Sahi, tupo wapi? Tuba hiyo eh? Hiya tutabiqu alfirdaus. Faqala ayu shajaratin ardina tushbihu, huu mti wa peponi katika miti ya duniani unafanana na mti gani? Faqala laisa tushbihu shay'an min shajarati ardhika, kusema ukweli mti huo haufanani na mti wowote katika miti ya hapa katika ardhi yako, haufanani. Huo ni mti wa aina nyingine.
Walakin ataita Sham, lakini wewe uliwahi kwenda Shamu? Qala ya rasula, ndipo walakin ataita Shama, lakini wewe uliwahi kwenda Sham? Qala la ya rasul Allah, akasema mie Sham sijapata kwenda. Qala fa innaha tushbihu shajaratan bisham, mti huo uko unafanana na mti ambao uko Sham. Sawa. Tudaa aljauzatu, unaitwa kama mgomba, tuseme hivyo, shafahamu. Tambutu ala saqin, unasimama juu ya shina moja, saqin wahid, thumma yantashiru a'lahu, kisha kule juu ndo unachawanyika kama majani ya mgomba vile, A'lahu. Qala fama adhmu asliha, ukoje ukubwa wa shina lake? Qala, Mtume akamwambia, lawirtahalat jadhaatun min ibilin, kama angelisafiri jadhaa wa ngamia, sawa Min ibili ahalika, katika ngamia wa familia yako. Alafu lama taqatta'atha, asingemaliza mti huo akaufika mwisho, hata tankasira tarkutuha haraman, mpaka angelivunjika miguu kila kitu kwa kukongweka. Yani mwanzo wa ujana wake mpaka anafika kukongweka bado hajamaliza ukubwa wa huo mti. Harama uzee. Kala, akasema Mtume, akasema yule badui, fiha inabun, zabibu ziko huko, maana nakula nako. Qala naam, akamwambia kuna zabibu huko. Qala fama idhamu alunqudi minha, je, kile kikocha kocha zake kama zabibu za Dodoma, kile kikochi kile zabibu zake zikoje? Qala, akasema masiratu shahrin lilghurabi alabqai la yaqau wala yanthani wala yaftur. Anasema kile kikonywa chake kile, kunguru anatembea masiratu shahrin, mwezi nzima, hapumziki, hatui wala haendi kidogo kidogo, anaruka tu, anaruka tu, lile nani lake moja. Hapo sisi tumezoea kinafika hivi tu, sawa eh? Sasa haya yote Waislamu kwa kusema uyatie akilini, akili yako itakuwa uyakubali kwa sababu yamekuja kutoka kwa Allah, sawa eh? Lakini ilo kochi la zabibu ukaambiwa kunguru anaruka mwezi nzima, hapa na Mtwara karibu, au sio? Kunguru akitaka kwenda Mtwara hafiki kesho kutwa, kama anakwenda moja kwa moja ananyosha, anafika. Ushafahamu eh? Lakini haya madamu yamekuja hivyo, sisi tunayapokea na tunayaamini. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Sie tunaamini yaliyokuja kupitia kwa mtume wetu Muhammad kama alivyoamini mwenyewe mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, tuko wapi? Qala, akauliza tena, fama idhamu lhabati minhu, lile tembe moja ile ya zabibu. Sasa ukiacha lile kocha lenyewe, ile sijui tuseme tunda moja au kokwa moja, ile tunda moja, alhabati minhu. Qala hal dhabahata abuka taisan min ghanamihi, aliwahi kuchinja baba yako tais ni yule mbuzi au kondoo alionona, min ghanamihi adhiman, katika mbuzi wake wale wakubwa kabisa. Fasalakha, alafu akamchuna ihabahu, ngozi yake. Faatahu ummaki, akampa mama yako. Faqala, akamwambia huyo mume baba yako, akamwambia huyo mkewe huyo, idbughi au udbughi hadha, idibaghi ngozi hii, thumma afri lana minhu dhunuban Yarwi mashiatana mashiina, yani anakusudia kwamba ile ngozi ikisha kudibaghiwa itengenezwe kama kiriba, alafu si utakuwa mnajazwa maji, yale maji itakuwa wananyoshelezwa. Kwa hivyo ina maana kwamba lile dude leko kwa moja, lile zabibu moja, ile zabibu moja ni sawa sawa na ule mfuko wa mbuzi ukisha baada ya kutolewa nyama ukashonwa ule ukawa kama riba dude moja kubwa, ndio kokwa moja lile la zabibu moja. Qala naam, kasema ndio. Qala fa inna tilka alhabba, basi kokwa hiyo moja hiyo, tushbiuni wa ahla baiti, inanishibisha mimi na watu wa nyumbani mwangu. Faqala an-nabii sallama wa ammaka, ndio alafu ashiratika na ami yako naye ni katika jamaa zako, utakula nao wote watu wa nyumbani mwako, ami zako. Haya, wa ammataka ashirataka, na ami yako vile vile ni katika ashira wako. Rawahu Tabarani wa Ibn Hibban. Aljadhatu bidhali almu'jama muharrakan wa hiya an-naqatu, ngamia, allati tamma laha arba'u sinina, amekamilika miaka 4. Wal ihabu, ngozi, bikasri alhamzati hiya aljildu, ni ngozi lam yudbagh, iliyokuwa bado haijadibaghiwa. Waqila mutlaqa, inasema ikidibaghiwa haijadibaghiwa inaitwa ihab. Wa qawluhu afri bilfai ay shaqi wasnai, ipasue alafu itengeneze. Alafu adhanubu bifathi dhali almu'jamati wa huwa ad-dalwu al'azima, doo kubwa. Kwa hivyo ilo dude moja tu lile la zabibu linakuwa kubwa kama doo. Hadithi ya mwisho kwa leo, an Abdullah ibn Abi al-Hudhaili qala kunna inda Abdullah yani ibn Mas'ud bisham au bi Umman fatadhakaru aljanna, mabwana wakakumbushana pepo, e jamani pepo, e jamani pepo, e jamani pepo. Faqala, akasema Ibn Mas'udi, innal unquda min anaqidiha, lile kochi moja, kochi nalitaje lile kikochi kimoja katika makochi ya hizo zabibu peponi, minha huna ila Sanaa, yani katika kochi lile koja moja, sijui tunalitaje kile kimoja kinachouzwa kile kikocha Sasa kile kikocha kimoja kile alisema minha huna, kutokea hapa tulipo, ila Sanaa, ukubwa wake mpaka Sanaa. Rawahu Ibnu Abi Dunya wa huwa mawquf, hadithi hiyo ni mauqufu na ni sahihi. Inshallah, muda wetu umekwenda sana, twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala haya tunayoyasoma atujaalie Mwenyezi Mungu kwenda kuyathibitisha kwa kuyaona, kwa kuneemeka nayo na kustarehe siku ya Kiyama, iwe sisi na wazazi wetu, iwe sisi na ahali zetu ambao kwa sasa hivi wako majumbani mwetu, wamekubali kukaa na kubakia peke yao. Sisi tuko huku tumekuja darasani, tuwachukulie ujumbe huu, tuwapelekee na wao, ili tujipinde kwa upamoja wetu, tukiwaongoza na hao watoto tuliowazaa, kama baba yao wataturuhusu, ili na watoto hao nao tukaingie nao peponi. Allahumma ya rabbana lakal hamdu, Allahumma ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.